Aslan wa sahlan, popote ulipo, ujambo na karibu kwenye taarifa zetu za GATANGITV ukiwa nami Kefa Muiruri ama ukipenda Oscar Kefa. Leo mida ya saa 10 mchana kulipatikana mwili wa mama mmoja kwenye shimo la maji ambapo alipatikana akiwa amefariki. Inasemekana mama huyo alianguka kwenye shimo hiyo hapo jana usiku na pasipo kujulikana. Ilipofika leo asubuhi, watu walichota maji ya kupika, ya kunywa, ya kuoga, lakini ilipofika mida ya saa 10, mtoto mmoja alipokuwa akienda pale kuchota maji aliona kichwa ya mtu hapo ndani kwenye shimo. Kupiga nduru, kupiga nduru, watu wa kijiji hicho wakafika mahali pale kuangalia vizuri, kuona mavazi, kuona kichwa, wakasema mtu huyo anajulikana anatoka hapo kijiji cha Namanze. Na walipogundua kuwa mtu huyo ako kwenye shimo, walipiga moja kwa moja simu kwenye kituo cha polisi ili wapate usaidizi kutoka kwenye polisi. Nao polisi walichukua muda kidogo kufika mahali pale, lakini waliwasili hivi leo mida ya saa 11:30. Na mwili huo umetolewa na polisi. Ukiangalia hapo kando, producer wangu atakuwa anafanya mambo yake, utakuwa unaona mwili huo na vile ulivyokuwa ukitolewa kule ndani. Watu walikuwa wamejaa, wamefurika kweli kweli kwa ajili ya kuona hicho kisa cha kusikitisha hapo Namanze. Watu wamebaki vinywa wazi wakisema kuwa mama huyo alifika kwenye hicho hapo kwenye shimo, alifika hapo namna gani, ama alipatikana hapo aje ndio akaanguka kwenye hiyo shimo. Na hivi ningekuwa na mmoja wao hapa, lakini kwa ajili ya shughuli za hapa na pale sikufanikiwa kupata hata mmoja wa kumuuliza tukio hilo lilifanyikaje na ilifanyikaje. Na hapo ndipo nilimefikia kwenye kituo changu, nimefikia kikomo cha taarifa ya hivi jioni. Umekuwa nami Kefa Muiruri, nifuate kwenye Facebook, Twitter na Instagram ukitumia jina GATANGITV ama utumie Oscar Kefa, utakuwa unanipata. Namba yangu ni 070763602390, yani 0707602390. Utakuwa unanipata na tutakuwa tunawasiliana moja kwa moja. Taarifa za hivi punde utazipata hapo mida ya saa 3:30. Kwa heri msikilizaji, shukrani sufufu, tukutane hapo mida ya saa 3. Kwa heri.